Leo hii mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga waliduazwa kwa kipigo kutoka kwa Dodoma Jiji cha mabao 3-2 pale kwenye uwanja wa Airtel mkoani Singida katika mechi yao ya Ligi Kuu Tanzania Bara raundi ya 23. Hakika ni pigo kubwa kwa sababu haikutarajiwa kwenye makaratasi hapo kabla, kwa sababu Yanga wanakwenda uwanjani wakiwa na mwenendo mzuri sana. Ndio timu yenye mabao mengi zaidi, mabao 50, ndio timu iliyokuwa imeruhusu mabao machache zaidi, mabao 5 dhidi ya Dodoma Jiji ambayo kabla ya mchezo dhidi ya Yanga walikuwa wamefunga mabao 19, wameruhusu mabao 21, wako nafasi ya 8. Ni timu ambayo kwenye mzunguko wa kwanza Yanga ilishinda 3-1. Msimu uliopita mechi zote mbili Yanga walishinda jumla mabao 9-0. Lakini leo hii mambo yaligeuka. Yanga walimiliki zaidi mpira katika muda wote wa mchezo. Yanga walifika zaidi kwenye lango la Dodoma Jiji na kufanya majaribio ya kufunga kiasi ya kwamba kufikia mwisho wa mchezo Yanga umiliki wa mpira ulikuwa juu zaidi. Dodoma Jiji walikuwa wanamiliki mpira kwa asilimia 44, Yanga asilimia 56. Lakini kwenye mashuti, majaribio ya kutaka kufunga, Dodoma Jiji mechi nzima walikuwa wamepiga mashuti 4, mawili on target. Yanga walikuwa wamepiga mashuti 14, 7 on target, lakini mabao yakiwa 3-2. Yanga walipoteza nafasi kadhaa za wazi ikiwamo kwa Prince Mpumelelo Dube alikuwa mshambuliaji kinara kabla ya kutoka dakika 86 kuingia kwa Laurindo Depu. Lakini kukawa na makosa pia katika eneo la kiulinzi, kujifunga kwa Bakari Nondo Mwamnyeto baada ya kujichanganya katika kutaka kuuokoa mpira, lakini pia kujichanganya tena kwa Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha na golikipa katika bao lililofungwa na Mwanakibuta dakika 90 plus, halafu kufungwa bao lingine tena kuelekea mwishoni mwa mchezo wakati Yanga walipofanya makosa makubwa ya kiulinzi kwa wachezaji wake huwa katika nusu ya pili ya uwanja, akibaki mchezaji mmoja tu, beki wa kulia Kouassi Attohoula Yao, mpira wa kujibu wakenda kudhurika. Ni nyakati ambazo zilikuwa zimebaki sekunde kadhaa mechi kuhitimishwa, wakafungwa mabao 3-2. Moja la kujifunga, ndio maana mashuti mawili ya kulenga shabaha yote yalizaa mabao kupitia kwa Mwanakibuta, kupitia kwa Waziri Junior aliyeingia katika kipindi cha pili, lakini na bao alojifunga Bakari Nondo Mwamnyeto. Stori zimekuwa nyingi na hasa juu ya namna walivyokuwa wakizuia na kusababisha kuruhusu mabao yote matatu, lakini jinsi ambavyo hawakutumia nafasi nyingi walizozitengeneza, tena nyingine za wazi sana. Lakini yote 9 10 ni namna ambavyo Yanga kinidhamu walikuwa chini katika kuhakikisha wanapata matokeo na hasa kuelekea mwishoni mwa mchezo. Na ndio jambo kubwa zaidi binafsi naona kana kwamba wakiendelea na uchezaji ule, kwamba kusahau kuwa mechi inaelekea ukingoni, wao wanaongoza 2-1, kuhakikisha kuwa lengo la mchezo linakuwa ni pointi 3 na sio jambo lingine. Ni jambo la msingi sana ambalo wasipozingatia kweli wanaweza wakajikuta mdogo mdogo fursa yao ya kutoa ubingwa ikiteleza na wapinzani wao, na hasa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wapo kwenye kiwango bora sana, wako nyuma ya Simba. Kuna Azam bado hawajakata tamaa, wanakwenda vizuri, na timu nyingine zina uwezo pia wa kutoa ubingwa kwa msimu wa 2025-26 na kuisitisha Yanga ambayo imetoka kutoa mara 4 mfululizo. Hata hivyo, kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara tusisahau Yanga bado ana nafasi zaidi, hatima ya ubingwa wao iko mikononi mwao kwa sababu wapo juu kileleni mpaka sasa wakiwa na pointi 54 baada ya kucheza mechi 23. Lakini wanaowafuatia wekundu wa Msimbazi Simba, watani zao wa jadi, wao wana pointi 49, lakini baada ya kucheza mechi 22 wana mchezo mmoja kiporo watakaocheza dhidi ya Mashujaa pale uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma. Kwa lugha nyingine, kama Simba wanashinda, maana yake wanaongeza idadi ya pointi na kuwa pointi 52, tofauti ya Yanga na anayemfuatia ambaye ni mtani wake wa jadi Simba itakuwa pointi 2 endapo Simba watashinda. Sasa pointi 2 maana yake Yanga bado wako juu, watakachotakiwa ni wao kutimiza wajibu wao, hatima yao mikononi mwao, kwa sababu ni kufanya vizuri bila hata kuangalia matokeo ya wengine wakiwemo Simba. Kwa kushinda mechi zote zilizobaki, basi watakuwa sasa ubingwa ungali tena mikononi mwao kwa mara ya 5 mfululizo. Lakini kukumbuka wapinzani wa Yanga katika mechi zilizobaki, mechi 7, ni pamoja na Azam ambao katika mzunguko wa kwanza walimaliza kwa suluhu, hakuna aliyemfunga mwenzake. Waliobaki wapo JKT Tanzania ambao Yanga Katika mzunguko wa kwanza walipiga goli nyingi, goli 5-0. Sasa kuna mechi ya mzunguko wa pili hawajacheza bado. JKT ingawa walipigwa na Yanga goli 5, wako vizuri, lakini miongoni mwao wapo Singida Black Stars ambao tunafahamu wasifu wa wachezaji wao wanao uwezo wa kupata matokeo mpaka mechi ichezwe ndipo kujua nani mshindi. Lakini katika mechi ya mzunguko wa kwanza ni Yanga ndio walioibuka kidedea na wapinzani wengine ambao kwenye dakika 90 ndizo huamua mshindi, kwa sababu hata kabla ya mechi ya leo hii Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, kwenye makaratasi ilionekana kana kwamba ni rahisi sana kwa Yanga kwenye makaratasi kwamba wanaenda kuchukua pointi tatu muhimu, lakini wakapoteza. Sasa jambo kubwa kwa Yanga ambalo kama wanarudia tena, kuna uwezekano kwa mbali zikaanza hisia za kumkumbuka Pedro Gonçalves, kocha raia wa Ureno, ndani ya muda mfupi baada ya kuondoshwa kwa kufutwa kazi na badala yake nafasi yake kupewa kwa pamoja makocha Abdul Hamid Mwalin na Patrick Mabedi, ambayo ni nini ile ilitoka kuelezea kwamba kuelekea mwishoni mwa mchezo, mechi ambayo Yanga walishaona kuna mambo mengi yaendi kama watakavyo, wanacheza vizuri sana, wanafika eneo la mwisho, lakini haikuwa siku nzuri ofisini kwa baadhi ya wachezaji wake akiwemo Dube aliyepoteza nafasi kadhaa za wazi. Sasa kwenye dakika 90 plus Yanga inaongoza 2-1. Kwa lugha nyingine, kama ingekuwa kuzingatia vyema nidhamu za kiulinzi kwa kucheza objective football, mpira malengo kuelekea mwishoni mwa mchezo, kuhakikisha kwamba wanapata pointi tatu, na ndio jambo muhimu sana kwenye muda huu. Ilitarajiwa Yanga wawe makini zaidi katika kuzuia na sio vinginevyo, wafanye game management kwamba mwisho wa siku wapate pointi tatu muhimu. Kwenye mechi kadhaa wakiwa chini ya Pedro Gonçalves hivi karibuni waliwahi kufanya hivyo, wakapata pointi tatu katika baadhi ya mechi ambazo zilikuwa zinaonekana ni zina ushindani haswa tofauti na ilivyotarajiwa. Mechi dhidi ya KMC Yanga walishinda kwa bao 1-0. Ni kwa mtindo huu kwamba wakati wanaongoza 1-0 wanaona kuna mambo yaendi vizuri, basi wanafanya game management. Unazungusha mpira, pasi nyingi kushoto kulia nyuma, kuhakikisha kwamba wanapata pointi tatu, wanakuwa ni idadi kubwa katika eneo lao, mpinzani asifikie kwa golikipa wao. Zipo mechi kadhaa za kukumbushia, zipo nyingi, na hasa zile ambazo Yanga ushindi wao margin tofauti ni goli moja moja. Kwa mfano hiyo mechi dhidi ya KMC bao 1-0. Lakini leo hii wakati wanaongoza 2-1 bado Yanga hakukuwa na namna ya kipekee kuhakikisha wanapata pointi tatu. Bado walikuwa wanacheza kama timu ya kwanza inayokwenda kutafuta mabao zaidi, ingawa tayari wanaongoza 2-1 kuko dakika ya 90 plus. Matokeo yake wakajikuta wanaruhusu bao katika muda huu, ikawa 2-2 lile la Mwanakibuta ambalo lilichangia pia na defensive errors ile tutoka kuelezea makosa ya kiulinzi, kwa sababu ni mpira ambao Mwanakibuta alipopiga haukuonekana kuwa na madhara makubwa sana, lakini golikipa akajichanganya na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto ukaingia wavuni. Matokeo yake ikawa 2-2, sawa 2-2. Kuna pointi moja hapo ili kuendelea na unbeaten run ya kutopoteza mchezo, ili kuambulia walau pointi moja. 90 plus ziliongezwa dakika 5 kufidia muda uliopotea kwa sababu mbalimbali zisizowezesha ambazo hazikuwezesha mpira kuchezwa. Sasa kwenye dakika hizi Yanga ikiwa ni 2-2, wakawa wamehamasika zaidi kuhakikisha wanaenda kufunga bao lingine. Ni kwa sababu ni mechi ambayo walikuwa wanamiliki sana mpira. Matokeo yake shauku, desire to win ikawa wakaifanya kimakosa. Sasa walipitiliza, kwa sababu matokeo yake wakati wanakwenda kufungwa bao la tatu lililotokana na mpira wa kujibu, Yanga walikuwa wamefanya makosa makubwa mno ya kiulinzi. Yaani ni kana kwamba ni mechi ya mtoano ambayo tayari sare ya 2-2 na kufanya uondolewe mchezoni, huna la kupoteza, basi mnakwenda wote. Ndivyo Yanga alivyofanya, wachezaji wote kasoro Kouassi Attohoula Yao, beki wa kulia alikuwa naye yuko juu ya mstari wakati wa uwanja, lakini walau ndo aliokuwa nyuma kuliko wote waliobaki wote kuwa katika eneo la karibu na lango la Dodoma Jiji. Matokeo yake ndipo mpira ulipoibwa counter attack, wakajikuta Waziri Junior akiwa 1v1 na Kouassi Attohoula Yao alimpiga chenga kirahisi na kwenda kumfuata golikipa Hussein Masalanga na kuweka mpira wavuni na hivyo kufanya mabao yawe sasa 3-2. Ni makosa ya nidhamu ya kiulinzi kuelekea mwishoni mwa mchezo. Ni jambo ambalo bila shaka kama Yanga bado wana ndoto za kutoa ubingwa kwa mara ya 5 mfululizo, hili lazima wazingatie, vinginevyo itawagharimu.